Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tunakuletea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 16 mwezi wa 10 2017 Jumatatu ya leo, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Mwananchi linapambwa na kichwa cha habari kikubwa kabisa inasema msajili wa vyama vya siasa alivyoibua utata. Viongozi wa vyama vya upinzani wadai rasimu ilishaandaliwa hata kabla ya wao kuombwa wapeleke maoni yao. Habari nyingine nasema vijana 113 CCM wagombea nafasi moja ya mwenyekiti. Nyumba za ibada 24 kuanza kubomolewa leo Dar. Na katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele nasema mfumo wa inusuru Simba. Ajali ya Noah lori ya ua 7 Manyara. Na habari nyingine nasema ujauzito ulivyoharibu ndoto za mwanafunzi wa darasa la 3 Morogoro. Simulizi ya binti wa Singida alivyopigania uhai taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Kiachana gazeti hiyo, gazeti ya Habari Leo. Gazeti ya Habari Leo linaamka na habari kubwa inayosema saratani tishio, 50,000 wapya wagundulika. Mahindi yarundikana Rukwa, gunia lauzwa shilingi 35,000. Neki ya Noa wasimamizi uchaguzi wa marudio udiwani. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Watanzania tumuunge Rais Magufuli, asema askofu. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele nasema Simba yarejea pake. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti Mtanzania lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema kuikosoa serikali si jinai, asema Wasira. Asema ni wajibu wa rais kuwasikiliza wananchi. Agusia tukio la Lisu, miili iliyopolewa baharini. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu. Sababu za usalama za mkwamisha Lowassa. Na habari nyingine katika gazeti nasema New Habari 2006 Limited yakabidhiwa leseni ya magazeti yake. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele nasema Okwi ainusuru Simba isizame. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatatu. Na gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema siku 40 za Lisu ICU. Uchunguzi wake bado giza nene, asubiri operation ya 15 wiki hii. Wabunge CCM waingia woga kwenda kumjulia hali Kenya. Na habari nyingine katika gazeti nasema kiama chaja, MRC DC wakurugenzi zaidi ya 100 hatarini kung'olewa. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Kafu Maalim wamshukia Lipumba. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Zilipobomolewa nyumba kutengenezwa bustani. Na habari nyingine katika gazeti nasema jela miaka 60 kwa kumbaka mtoto wake. Na katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Tanzania Daima Jumatatu ya leo nasema chupuchupu mhenga Okwi aiokoa Simba Sports Club usiku. Na habari nyingine ndogo inasema 7 wafa wakitoka harusini. Katika habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema ELGA kuunganisha halmashauri nchini. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Tanzania Daima Jumatatu. Gazeti Uhuru lenyewe linaamka na habari kubwa inasema wahamiaji haramu sasa pasua kichwa, wamefurika kwenye magereza Pwani, serikali yafikiria kuacha kugharamia. Na habari nyingine nasema madarasa ya nyasi mwisho mwaka 2020, asema Profesa Ndalichako. Askofu Shao awataka Watanzania wamuunge mkono Rais Magufuli. Kiachana gazeti hilo, gazeti jingine gazeti tukitazama magazeti ya Udaku, gazeti la Udaku tunalo moja tu la Kiwi. Gazeti la Udaku linaamka na habari kubwa inayosema Masanja atoweka na bilioni 3 za sadaka. Na habari nyingine nasema Korea tishio la dunia. Upande wa mwisho wa gazeti hili wenyewe unaamka na habari kubwa inayosema Gigi Mane nachukia umalaya, asema anachukia umalaya. Yanayofanya nywele iwe na afya bora.
Basi utaweza kusoma katika gazeti hili la Kiu. Na habari nyingine nasema ndoa ni suala binafsi, michango ni shobo tu, asema Jide, ni msanii ndio DJD huyo. Kalisa anayetaka mimba leta pesa. Na habari nyingine anasema Bongo Flava matukio ya Gigy Money, anasema ndio anasema kwamba anachukia umalaya. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na lolote lile ambalo ni zuri.